Ndivyo ambavyo imeweza kukamilika mbeleko ndani ya kwetu, lakini bado tupo kwetu ya Wasafi TV tukijitahidi kuzunguka katika mitaa mbalimbali kuweza kuzungumza na vijana mbalimbali ambao wanajishughulisha kwa namna moja ama nyingine. Ule wasaa wa Ngendembwe ni huu hapa.
Ngendembwe za kwetu.
Tuko maeneo ya Sinza kwa Remi. Nataka nizungumze na mafundi kwa siku ya leo. Mafundi ambao nawaona hapa, kiukweli mimi naogopa kwanza, kile ambacho nakitazama kinaniunguza. Habari yako?
Salama mzima kama
Mzima? Wanakuita fundi gani? Sogea kwa hapa kidogo tuweze kupiga story mbili tatu. Sogea kwa hapa kidogo ili niweze kukuona vizuri pia. Wanakuita fundi gani?
Hasani.
Sasa wakati ufundi unaendelea, wewe mbona umesimama kama moja?
Mimi nimesimama, kila mtu na section yake, huyu anachoma, huyu anachoma. Kwa hiyo na mimi na section yangu mimi mwenyewe nyingine, kama hapo unavyoniona hivi nilivyosimama hapa, naweza nikaa nachukua hata mashine, ananiambia bana niwashie mashine hapa, mashine moto unakataa, nikamwashia.
Hiyo ndo kazi yako.
No.
Nataka nizungumze na huyu lakini sina miwani, nafanyaje sasa?
Miwani au unaongea naye tu, hamna shida.
Ananipa ya kwake, ananipa ya kwake. Acha ngoja nivae mimi miwani afu niweze kupiga naye story. Mbili tatu. Ehe, namna hii. Nikikaa hapa hakuna tatizo.
Hamna shida.
Mambo shwari.
Poa. Shwari kabisa.
Hebu niambie kwanza, kabla ya kuchoma hapa, kitu gani ambacho unakizingatia?
Kabla ya kuchoma, na kuzingatia macho yangu kwanza.
Macho yako. Sasa miwani ishakunyang'anya, nimeivaa mimi.
Nimekupa kwa sababu wewe bado macho yako hajazoea moto.
Hivi moto unaochoma kweli ukunguzi kweli?
Unaunguza.
Na unafanyaje sasa, kwa maana hauna gloves, hauna chochote ambacho kinakuweka salama kwenye kazi yako? Hujui kama mazingira salama ni muhimu kwako?
Mazingira salama ni muhimu kwangu, lakini ndo maisha yetu yalivyo ya Kitanzania.
Au ndo unafanya kazi kwa mazoea eti?
Kawaida kufanya kazi kwa mazoea na yeye ipo.
Unakuathiri vipi huu moto ambao unakuwa unatoka hizi cheche ambazo zinatoka kwenye vyuma hivi?
Huwa hauniasili chochote.
Wewe. Sasa mimi niliuangalia hivyo kanumiza macho. Hivi hizi cheche ambazo zinaruka umeniambia zinakuunguza. Sasa na mimi nimekaa hapa zikiniunguza.
Haiwezi kukufikia.
Haiwezi kunifikia. Hem, tujaribu kuchoma. Ngoja tujaribu kuchoma tuone. Unachomea kwa wapi kwanza?
Unachomea hapo usipopote tu.
We, subiri subiri nikae kwa huku kwanza. Subiri. Choma. Choma tuone.
Unaona, ukiwa unachoma haiwezi zikakufuata.
Wewe.
Sio anachoma kama hapa, haiwezi zikaja kwangu.
Kwa hiyo kuna timing maalum lazima ukae ndio uchome.
Ndo maana yake.
Lakini mbona vifaa vyenyewe nikiangalia vipo kienyeji yenyeji sana kama hii mashine hii.
Hii haipo kienyeji, hii ndio ipo sahihi. Hii spidi ya kuchoma.
Sasa ililika sana na moto ama ni vipi?
Inaisha.
Hem, kwanza ilete tu ione.
Inaisha.
Msubi. Kwa hiyo huu ni moto ambao umeila hii mashine.
Inakuwa na plastiki, lakini sasa plastiki zinakuja zinaungua. Vitu vyenyewe si hivyo tunauziwa kwa China.
Kwa hiyo hapa mimi nikibonyeza moto unatoka.
Gusisha tu hapo kwenye nini moto unatoka.
Nikiungua naogopa kuungua tatizo.
Hauwezi kuungua.
Hem, subiri, ngoja tuone. Kazi ipo hivyo. Moja, mbili. Mbona siwezi sasa? Au nimeligeuza?
Bado hujagusisha kwenye chuma.
Ni hivi.
Gusisha hapo.
Ehe. Hapa. Mama. Wewe. Ai! Kazi zina wenyewe bwana. Una muda gani tangu umeanza kufanya hii kazi?
Toka 2015.
15 mpaka leo umeshajenga nyumba, umeshanunua hata kiwanja.
Nimenunua viwanja vitatu.
Viwanja vitatu viko maeneo gani?
Kibasi.
Kutokana na kazi yako hii hii.
Hii ya mikono yangu dada.
Hivi ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kiasi ya kwamba unasema da, kukuungwa na moto mimi nimechoka?
Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi sana.
Kama
Kutopewa hela kwa wakati.
ni tatizo hilo.
Tatizo pia.
Malighafi za kutengeneza mageti kama haya ambayo mimi nayaona unayatoa wapi?
Malighafi inatoka hapa hapa mitaa ya Sinza hii na Kamaka.
Eti. Kwa hiyo kwa mfano nikija ni
Kama ikiwa kazi kubwa tunaenda kufuata Kamaka.
eti.
Kama kazi ikiwa ndogo kama hizi nachukulia tu hapo hapo.
Bosi nilimuona hapa lakini ghafla amepotea. Nataka nimuulize kwa nini anawachelewesha mishahara kwa wakati.
So bosi, yani ni mtu, sio bosi, mteja anakuambia.
Sio bosi yule?
Unaweza kumfanyia kazi yake akaanza kukuzungusha tena katika kwenye malipo.
We.
Na kwa hiyo yenyewe ni changamoto.
Na unafanyaje sasa endapo anakuwa anakuja mteja msumbufu kiasi ya kwamba ushaimaliza kazi yake lakini kwenye malipo inakuwa ni shida kidogo?
Ndio hivyo tena, mtu anataka kazi yake unamkabidhi, aenda anafitisha, huwezi tena kufanya chochote mpaka umsubirie amepata ndo aje kugea.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mageti kama hayo ukayapiga rangi vizuri. Sasa kwa nini msiwe kama fundi kinyozi, unalipa kwanza na kunyoa unaenda zako?
Sisi kwetu hauwezi kuwa kama fundi kinyozi, maana watu wengi sana washapigwa kwenye hizi kazi.
Kivipi unaposema kupigwa?
Wanampa fundi hela, fundi anakimbia nazo, afanye tena kazi.
Kwa hiyo kumbe mafundi hiyo ndo kawaida yenu kutokuwa wa kweli eti?
Sio kawaida yetu. Kwa 90% naweza kusema ni sahihi.
Mimi naogopa kinachoendelea huku, naogopa sasa hata kukiangalia. Inaposemekana mafundi, fundi mkweli ni kinyozi peke yake, kuna ukweli gani juu ya hilo?
Ukweli huo kutokana na ukifika kwa kinyozi, unaweka kichwa chako anakunyoa, unaondoka, unampa hela yake. Tofauti na ufundi wetu wa kutengeneza mageti, madirisha, sababu tofauti yake hivyo, sababu hii kazi hii ni ngumu pia, ni hauwezi ukaita dirisha lako leo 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 ukalichukua kutokana na ugumu wa kazi zetu.
Sasa kwa nini mnakuwa sio wa kweli? Mtu unamwambia nipe milioni 1 nikutengeneze madirisha mawili, afu miezi miwili mpaka anachoka, hamu ya dirisha tena inamuisha. Kwa nini mko hivyo?
Hiyo inatokana, sema kuna mafundi baadhi, sema pia inatokana na mteja mwenyewe.
Wewe unajitoa.
Mimi sijitoi, lakini ndo mimi miongoni pia mwa mafundi hao hao, lakini
Na wewe ndio miongoni mwa
mafundi hao hao.
hao waongo.
Sio waongo, mafundi hao, mafundi kama mafundi wengine, sio mafundi waongo.
Hivi mara mwisho kuja mteja akakusumbua kwenye malipo ilikuwa lini?
Kama mwaka jana hivi nilimtengenezea geti.
Ulifanya kitu gani?
Geti lilivyoisha mwisho wa siku kwenye pesa ikawa longolongo.
Vuta nikuvute. Na wakati huo dirisha limeshaenda kuwekwa kwenye nyumba au bado?
Vuta ilikuwa bado.
Hivi inapotokezea mtu ameagizia kutengenezewa madirisha kama yale pale ambayo unayaona na ukafika mpaka mwaka mzima hajaja kuyachukua, mnayafanyaje nyinyi yale madirisha?
Akitokea mteja mwingine anauziwa,
Sasa si mpaka apende sample kama ile ambayo mwenzio ameitengeneza.
mpaka apende pia inategemea
Kutengeneza dirisha kama hili kuna vipimo gani ambavyo unakuwa unavitumia mpaka kazi yako kukamilika?
vipimo vingi tu kutokana kwanza na ua lenyewe. Kutokana na ua pia unazingatia ili unazingatia vipimo viwe sawa kutokana na muonekano pia wa dirisha lenyewe. Huwezi tu ukachoma choma tu, pia dirisha nataka muonekano. Siwezi nikachoma hapa padogo, hapa pakawa pakubwa. Hiyo kitu haitawezekana.
Mwenzio ashanunua viwanja vitatu kwa kazi yake ile ile ya kuchoma choma pale, wewe unavyo vingapi?
Mimi ninacho kimoja.
Mbona mwenzio kakuzidi sasa?
Amenizidi, nategemea kila mtu ana malengo yake.
Au mnamuibia bosi?
Tumuibii bosi.
Nimesikia kwamba mnacheleweshwa mishahara hapa, eti kweli?
Mishahara sio kwa bosi, mishahara ni kwa mteja.
Ndio anachelewesha hela kwa kiasi kwamba.
Wateja, changamoto zipo kwa wateja, wateja wetu.
Hebu waambie wateja ambao wanakutazama sasa hivi kwamba bwana msitusumbue bwana, sisi wenyewe mafundi.
Wateja bwana, msitusumbue, sisi ndo mafundi. Changamoto hizo sisi kwa kweli tunakeleka sana. Unapokuja mteja, unapokuja kwa fundi bageni, mteja unapokuja kwa fundi tukibageni bei, basi kwenye malipo sio msumbufu.
Hebu mwambie yule pale anakutazama mwambie. Eti
Ndo hicho tu.
Wateja msitusumbue bwana. Sisi mafundi tunatengeneza madirisha yenu afu mwisho wa siku mnatusumbua. Kwa nini mnakuwa hivyo lakini? Kwa nini unakuwa hivyo?
Hizo zote changamoto za dunia.
Eti Hivi kuna siku ulishawahi kuja hapa katika ofisi yako ukafungua afu ukakuta mambo ambayo huyaelewi elewi, vibweka vibweka vya hapa na pale?
Hamna,
Maana inasemekana katika kazi hizi mnakuwa mnapigana hatari, kila mmoja anakuwa anavutia wateja kwake.
mimi sijawahi. Mimi namtumainia Mungu tu.
Eti Ila ipo mtu ambaye alishawahi kukutana na hayo?
Wapo mafundi wengi.
Wako wapi kama yupo ili niweze kuzungumza naye?
Hapa wapo, lakini wapo wengi sana.
Wameondoka. Asante bwana, mimi nikushukuru.
Na hayo pia dada.
Kiupekee kabisa ndivyo ambavyo tunaweza kuikamilisha mbeleko ndani ya kwetu ya Wasafi TV kwa siku ya leo. Nilikuwa nazungumza na mafundi mageti kidogo, ndio maana nikapewa hii miwani kwa ajili ya kuyakinga macho yangu na ule moto ama zile cheche ambazo zinakuwa zinatokea kwenye chuma na chuma anapochoma kwa ajili ya kuunganisha. Yes, wasaa wa kungwi ni.